Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Naam, Tanashadonna Oketch pamoja na Zari the Boss Lady wameingia katika mjadala mzito huko katika mtandao wa Instagram, ambapo unaambiwa kwamba katika siku za hivi karibuni tunaona the way ambavyo Zari ameweza kugombana na watu kisa muonekano wake, lakini kingine kuweza kuvaa vinguo ambavyo kidogo ni vinguo ambavyo vinaacha kidogo mango yake wazi, lakini kingine ni kwamba aina ya nguo alikuwa ameivaa, kwa mfano wanasema black underwear. Anyway, sasa katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na fununu kwamba Tanasha alielekea kule Uturuki katika kuongeza shape na vitu kama hivyo, na tunaona hata wenyewe Team Zari walikuwa wanajaribu kuweza kubalance mambo, lakini kingine ni kwamba walikuwa wanajaribu kumtetea Zari the Boss Lady kutokana na issue nzima ya watu kusema kwamba amevaa nguo ambayo haijamechi na nguo ya nje. So kilichotokea, waliweza kuposti bwana picha ikimuonyesha Zari, lakini kingine ni kwamba waliweza kuonyesha the way ambavyo Zari alivyokuwa, na tunaona na Tanasha jinsi alivyokuwa. Sasa katika ile party ambayo iliweza kuzua gumzo, tuliona kiguo cha Tanasha, lakini kipindi hicho tunaona alikuwa anacheza na Diamond Platnumz, lakini tunaona ilikuwa ni party ya NJ ambapo ilikuwa ni kama baby shower hivi. Ilikuwa baby shower, sio kama, ilikuwa ni baby shower, lakini huku kwa Zari ilikuwa ni party moja hivi ya zamani kidogo. Sasa Team Zari wakaposti hivyo na kuonyesha shape ya Zari, lakini wakaonyesha pia na shape ya Tanasha. Sasa watu hapo wakasema kwamba 41 kwa 24 years nyie. Akasema kwamba miaka 41 kwa miaka 24, jamani nyie inakuwaje? Mwingine akasema anashangaa alafu wanamuita old. Yaani matusi ya Zari eti ni mzee tu kwao, hakuna lingine. Kwamba wanamtukana sana Zari kwa sababu umri wake umeenda, na kwa kuangalia jinsi muonekano unavyokuwa kati ya Zari na Tanashadonna Oketch, tunaona ni kama Zari amemzidi Tanashadonna Oketch miaka kibao kidogo. Kwa hiyo anasema kwamba hawawezi kuendana, lakini Team Zari wanakataa na kusema kwamba Zari sio mzee, Zari bado ni kijana na bado mtoto mbichi, yani wanamuona kama binti mdogo. Mwingine sema mama watano oyo so sajali za mkopo au sio? Akimaanisha kwamba miaka 41, ana watoto watano, lakini wala hafanyi vitu vya mkopo kama kufanya upasuaji, kuweka figa matata, kuweka shape na vitu kama hivyo, wala hachukui mkopo wa mtu. Mwingine sema du, mabuje ya mgongo. Sio, hakika mabuje ya mgongo maana yake nyama uzembe ya mgongo. Kusema jino linamuuma jamani, acha kunichekesha. Lina, yeah, okay. Aya, mwingine anasema kwamba una tabia mbaya, kwa nini umweke Tanasha pamoja na Zari? Mwingine kaja hapa na kusema ila nyie motoni kutakuwa kumechangamka, sio kwa kumfanya hivi Tanashadonna Oketch, kwamba jinsi ambavyo wanamcompare Tanasha na Zari, anasema kwamba anamaanisha kwamba kule motoni, au sio? Kwamba kutakuwa kumewaka moto na kutakuwa kumechangamka sana. Mkisema du mzuri balaa, mkisema the last slide though. Kwa slide ya mwisho imemchekesha. Mimi sasa sijakubali. Pugi umemsahau, au sio? Lakini mwingine akasema Zari ni mrembo hatari. Mwingine sema hawa wanadanganya miaka. Angalia huyo mgongo anakaa kibibi fulani. Nakumbuka video fulani nchini 254 walikata hizo miaka zake. Walikataa hizo miaka zake kabisa. Wakimaanisha walikataa miaka ya Tanasha kwamba sio miaka halisi.
Anatudanganya hii miaka yake hii, huyu dada huyu miaka yake ni mingi sana. Mwingine anasema kwamba hawa ndio young eti, au sio? Mwingine nilikuwa sijaona slide number 2. Mwingine sema oh no. Mwingine sema mtoto soft Zari akiingia club, all boyfriends of those calling themselves young, their boyfriends will just be drooling at Zari. Trust me on this. She looks so young than all those calling themselves young. Kwamba wanajiita ni wadogo, na hii inaashiria kabisa kwamba yani kujiita mdogo lakini the wanavyoonekana inaonyesha kabisa kwamba Zari yeye ni mdogo kuliko wao, na hata Diamond Platnumz, au sio? Kwamba wanadai kwamba ni wakwao, basi akiingia club au sehemu yoyote ile inaashiria kabisa kwamba lazima atamwangalia Zari kwa sababu Zari she's beautiful, au sio? Licha kwamba miaka imeenda, lakini she's so beautiful. Mwingine akasema ai, nyi mgongo naipenda sana. Mwingine akasema kwamba mwanzo hiyo party ilifanya vizuri kuonekana ndo wajue Z havai maboksi wala haedit, au sio? Mwingine akasema ndio maana sitaki kujipost, najua yatanikuta tu. Mwingine akasema kwamba wazee wa kuzumu mna mambo. Mwingine akasema kwamba naye bana mwe, sijajua inamaanisha nini. Mwingine akasema imagine look at Zari, they call themselves young. Yani shangaa, mwangalie Zari, wenyewe wanajiita ni wadogo, au sio? Ni wadogo. Haya, mwingine akasema kwamba kashusha tu comment yake kwa kicheko. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch wameweza kupambanishwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na mpenzi unaifuatilia habari hapa, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na uzuri wa Zari pamoja na Tanasha? Je, kuna utofauti gani kati yao? Na pia uniambie je, kwa unavyoona kati ya Tanasha pamoja na Zari, nani anayetakiwa kuitwa mdogo, yani young and beautiful, au sio? Young and beautiful. Nani anayestahili kuitwa hivyo? Lakini kingine ni kwamba je, unahisi miaka 41 alionayo Zari, je, anaweza kubato na Tanasha Donna Oketch mwenye miaka 25 ambaye tunaona juzi tu alitoka kusherehekea birthday yake, au sio? Kwa hiyo tunaona wamejaribu kuweka kwamba je, mlinganisha hapa kati ya wawili hawa Zari pamoja na Tanasha, nani ambaye anaonekana young and beautiful, yani nani anaonekana ni mdogo lakini pia ni mzuri. Lakini yote hii ni entertainment, lakini pia tunaona jinsi fulani ambavyo comparison, competition na vitu vingine vyote. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.